Mtazamaji wa Supa TV, bado tupo maeneo ya Karume, Karume ambapo linapatikana soko hili linalojishughulisha na uuzaji wa biashara mbalimbali. Tupo ndani humu na mashabiki mbalimbali wa Dar es Salaam Young Africans ambao wataongea kwa undani zaidi kuelekea mechi ya kesho pamoja na ufunguzi wa ligi. Nipo na shabiki ambaye yeye atatueleza anajishughulisha na shughuli gani na pia kesho anaionaje Yanga yake. Tunatoboa. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamza Abdalla Nampamba,
Wewe ni mkazi,
mkazi wa Mbande, mfanyabiashara wa mtumba, soko la Mchikichini.
unaonekana ni shabiki kindakindaki sana wa Yanga.
Mimi shabiki kindakindaki kabisa wa Yanga. Nina uhakika kesho wa kushinda goli nyingi tu.
Goli nyingi kama ngapi?
2, 3.
Watu wengi walikibeza sana kiwango alichokionyesha Aziz Ki, ni kama vile kiwango ambacho hakikutarajiwa na mashabiki wengi. Wewe yapi maoni yako?
Mimi Aziz Ki na uhakika na kiwango chake na uhakika kesho anaweza kuwafunga tu.
Mdau alisema kwamba Dar es Salaam Young Africans ina zaidi ya wachezaji watano ambao walibahatika kuifunga Simba, ikiwemo Gift Mauya, Faisal Salum, Fiston Mayele, hata Aziz Ki pia wameweza kumtaja. Unaona kati ya hao kuna mmoja anaenda kummenya mnyama.
Lazima katika hao lazima mmoja atashinda tu goli.
Msimu huu Azam amewekeza pesa nyingi sana, timu nyingi zimeonekana zikijiandaa kwa undani zaidi kuchukua ubingwa. Unaona Yanga yako ikienda kutetea ubingwa wake tena?
Mimi ubingwa mwaka nachukua 90%.
Asilimia
90 lazima nichukue ubingwa wangu. Hawezi kuchukua mtu.
dakika za mwisho kabisa Fiston Mayele kiatu chake kiliweza kuchukuliwa na George Mpole. Unaona kiatu cha msimu huu kikirudi tena Jangwani?
Kiatu kitarudi Jangwani na uhakika huo.
Yapi matarajio yako ya Yanga msimu huu?
Matarajio yangu mimi kuchukua kombe na kushiriki mechi za kimataifa uzuri. Nataka nifike nusu finali.
Mechi ya kimataifa umeweza kuona timu ambayo unaenda kucheza nayo ambayo ni Zalan kutoka kule Sudan. Kuna kutoboa kule, maana japo imekuwa ikibezwa sana kutokana na miundombinu yake.
Sudani mimi nawafunga tu hata ikawaje. Siwaachi wale.
Wanatukufa.
Wanakufa.
Mzee, umekuwa ukijishughulisha na hizi biashara kwa muda gani?
Zaidi ya miaka 15.
Kwa upeo wako, mashabiki wanaojitokeza hapa biashara hii, unaona vipi? Wengi ni wa Yanga ama ni wa upande wa pili?
Soko hili ni 50-50. Tuko 50-50 wa Simba wapo, wa Yanga tupo.
Kesho tukutarajie kukuona uwanjani.
Kesho uwanjani na kuwepo.
Unawaambia nini watu ambao bado hawajakata tiketi?
Wakate tiketi waende Taifa wakashuhudie soka.
Kwa hiyo mzee, neno la mwisho kabisa kuelekea siku ya kesho.
Mimi neno la mwisho nasema Simba tu kesho mimi lazima nimfunge.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Haya.
Naam, huyo alikuwa shabiki wa Dar es Salaam Young Africans maeneo ya hapa Karume ndani, ambapo yeye ana uhakika kabisa kesho mnyama lazima afe. Yaani lazima afe, hakina kipingamizi chochote ambacho kitamfanya atoke salama. Hii ni Supa TV, nami ni Pablo Almas.